PASS ni taasisi inayosaidia sekta binafsi katika kilimo. Kama tulivyofanya wasilisho leo, PASS ina mkakati wa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania na wadau wengine kama Financial Sector Deepening Trust na 2030 Water Resource Group kuhamasisha Watanzania wawekeze katika miradi ya umwagiliaji, na tumejiwekea lengo ambalo tunasema ni very ambitious. Tumejiwekea lengo la bilioni 100 tuweze kuimobilize kutoka katika taasisi za fedha ziweze kuwekezwa kwenye miradi ya umwagiliaji. Kazi kubwa ambayo tunafanya PASS ni kuondoa zile hatari ambazo mabenki ya biashara na mabenki ya maendeleo katika kilimo yanaona kwamba ni hatari kuwekeza kwenye kilimo, hasa hatari kubwa. Mara nyingi utasikia ukame, utasikia mvua imezidi. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa hiyo hatari ambayo ni majanga ya asili, ni kujiwekeza katika uwekezaji wa umwagiliaji. Na miradi ya umwagiliaji katika nchi yetu ipo. Tanzania tuna fursa ya ardhi ya hekta milioni 29.4 inayofaa kwa umwagiliaji. Na katika hizo hekta milioni 2.3 zimeainishwa katika mpango wa taifa wa umwagiliaji kama eneo linalofaa sana kwa umwagiliaji, yani top priority. Lakini paka